Leba inaendelea kutoa wito kwa vijana nchini kupata ujuzi ili kujinyakulia fursa za ajira ughaibuni ambazo serikali ya Kenya imeendelea kutafuta. Wito wa hivi punde ukitolewa na katibu mkuu kwenye wizara hiyo Shadrack Mwadime katika hafla moja ya kuhamasisha umma kwa maswala ya upanzi wa miti na ajira eneo la Buguta, eneo bunge la Voi, kaunti ya Taita Taveta. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Wito umetolewa kwa wakazi wa kaunti ya Taita Taveta, hasa wazazi, kuwashawishi wanao ili kujitokeza katika swala nzima la kupata ujuzi na kuelekea ng'ambo katika swala nzima la kupata ajira, shughuli ambayo inaongozwa na serikali ya kitaifa kuhakikisha kwamba taifa hili la Kenya wamepata ajira ughaibuni na kurejesha mkono katika nchi hii kukuza uchumi. Ni maneno yake katibu katika wizara ya Leba Shadrack Mwadime, ambaye alikuwa anazungumza katika eneo la Buguta kwenye kaunti ya Taita Taveta, ambapo tutakuwa tunapata kauli zake kuhusiana na swala hili nzima, akizungumza katika hafla ya upanzi wa miti iliyoongozwa na shirika likiongozwa na Idris Mohamed.
Tumepeana miche 2000 kwa ufadhili wa mheshimiwa wetu PS Mwadime, na tunaamini ya kwamba miaka 3 ama miaka inayokuja Buguta itabadilika, itakuwa eneo ambalo limejaa miti. Na tunamshukuru sana Rais wetu William Ruto kwa kuweza kutupatia PS Shadrack Mwadime, na tunamuhimiza sana kama anaweza atampandisha cheo akuwe waziri.
Imeweza kuwa ni mkao ambao umeleta ufahamu sana kwa jamii ya Buguta ambayo iko Kasigau Ward, ya kwamba vijana wetu wanavyoendelea kujifunza katika mashule tofauti tofauti, hata wale walio colleges na universities wanaendelea kupata kufahamu kwamba kuna nafasi za kazi ziko katika nchi tofauti tofauti ambazo kwa njia moja ama nyingine zinawasaidia, zinawaguide kwa zile career na courses wanaendelea kupursue.
As a PS, I've come back to my people to give them free tree seedlings to go and plant in their own homestead, as boundaries, as tree farms, whatever they would wish to make use of these trees, for they go back home and they plant them, because this is the way to go. And I want to call upon also other leaders within our economy, within our county, sorry, those who have the ability to give out tree seedlings to do so. And mind you, it's also a business for our young people as they establish tree nurseries. We can buy these tree seedlings from them. Indeed, the 1,700 that I've brought here, I actually bought from young people who have established tree nurseries within Ilronge location. I bought them from them, and therefore I want to encourage as many of our young people as possible to go into this initiative. But secondly, and most importantly, kuna kazi ambazo tuko nazo nyingi ulimwengu mzima. Tumeweka mkataba pamoja na Ujerumani, a bilateral labor agreement that will guarantee a number of jobs. And indeed, we're already advertising for some of these jobs. Early childhood teachers are going to get more than 100,000 per month. Can you imagine? Just a certificate on ECD, you can earn more than 100,000. We are going to encourage our young people to go out as frontline economic soldiers. We want them to go and earn as much as they can and bring this money back home.
Ni wito ambao bila shaka umepokelewa vyema na wakazi wa eneo hilo la Buguta, wakisema ni jukumu la vijana sasa kutia bidii ili kujinyakulia fursa hii. Nikiripoti ya TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Na